Kulinganisha na matamasha mengine.
Ya Simba Day tunafanya maandalizi miezi 7-8 kabla. Tunakuwa tunafikiria tunafanya kitu gani kuelekea kwenye tamasha letu. Tunakuwa na vikao vingi, tunakuwa na mipango mingi, tunakuwa tuna options nyingi mpaka inafikia mahala tunapata kitu kimoja kizuri. Unajua changamoto yetu Simba Day inashindana na Simba Day. Simba Day ya 2025 hii ilikuwa inashindana na Simba Day ya 2024. Simba Day ya 2024 ilikuwa inashindana na Simba Day ya 2023. Kwa hiyo kila Simba Day inashindana na Simba Day mwenzie. Kwa hiyo Simba Day ya mwaka jana ya kuingia na Wamasai ilikuwa ya moto sana, ambayo yenyewe ilikuwa inashindana na Simba Day ya halaiki ya watoto wale. Kwa hiyo Simba Day ya mwaka huu ilikuwa inafanya kila inachoweza kufanya ili kuipita Simba Day ya Wamasai. Kwa hiyo ikalazimika kuifanya Simba Day hii kuwa bora zaidi ili kuifunika Simba Day iliyopita. Na ndio maana unaona kumekuwa kuna matukio mengi mapya mazuri ya kuvutia, lakini tunapofaulu zaidi ni kwenye mpangilio wa tukio letu, mpangilio wa ratiba yetu, usimamizi wa ratiba yetu. Tukisema tukio hili litafanyika muda huu, linafanyika muda huo huo. Hapo ndiko ambapo sisi tunafanikiwa pakubwa.
Kuna taarifa zinasema kwamba Tundamani alizuiliwa kupanda jukwani. Ni za ukweli semaji?
Sina hizo taarifa.
Kwani alikuwa kwenye listi ya wasanii ambao walitakiwa kuperform hii leo?
Taarifa hiyo sina. Acha niifuatilie.
Na ilikuwaje kuhusiana na Mbosso Khan baada ya kuja na magari yake akategemea kuingia uwanjani na magari kama alivyokuwa amejipanga, lakini haikuwa hivyo.
Hapana. Tumepokea miongozo ya kwamba uwanjani hapo hairuhusiwi vitu vyote ambavyo ni vizito vizito. Kwa hiyo hata yeye Mbosso alikuwa anafahamu. Magari aliyokuja nayo yeye mwenyewe alikuwa anajua kabisa yanaishia wapi, na jana alifanya haya mazoezi na haya mazungumzo, magari yataishia wapi. Kwa hiyo alikuwa anajua, wala hakuna ambacho kimekuwa surprise. Alikuwa anajua magari yataishia wapi na baada hapo ataingiaje. Lakini all ni all. Mbosso amefanya unyama sana hii leo, ndugu zangu ni waandishi wa habari.
Ulikuwa unaona?
Mbosso nadhani sitaki kukosea Simba Day zilizopita, lakini itoshe kusema ya kwamba Mbosso amefanya ukatili wa kiwango cha hali ya juu mno kwenye upande wa burudani hii leo. Kwanza introduction yake ya sijui nyinyi mmeuona hapa uwanjani haija play yote, lakini wale ambao wameangalia nyumbani wameona namna ambavyo ametengeneza introduction ya kiwango cha hali ya juu mno cha Hollywood. Nendeni mkaangalie video aliyoitengeneza,
Tano tena.
kama ametekwa fulani hivi, alafu baadaye anakata kamba, watu wanaanza kumkimbiza, akatoka huku alikotoka na hayo magari mpaka anafika hapa uwanjani. Ni ubunifu wa kiwango cha hali ya juu sana. Mbosso anastahili heshima kubwa kwa hili, anastahili pongezi kubwa sana kwa hili, anastahili heshima yote kwa namna ambavyo amepangilia show yake. Lakini angalia namna ambavyo ametumbuiza hii leo. Ni dakika 60 zisizochosha. Mpangilio wa nyimbo zake, amepiga nyimbo. Mbosso ameimbia watu wote ambao wanapenda mziki. Ameimba nyimbo zake, akaja akachanganya na dansi kidogo, mmesikia kitambaa cheupe pale, akaja akapiga singeli, akaja akapiga mduara, akaja akapiga na taarabu. We Mbosso na hatari wewe.
Bila kusahau reggae.
Umesahau reggae.
Akapiga na reggae.
Na Mbosso
Kiufupi kawafikia wote.
Kila mtu ameguswa na burudani ya Mbosso. We sijamaliza. Huyo ndio Mbosso Khan. Yaani tungeweza kusema ya kwamba Mbosso tuwe na msanii mmoja tu kwenye tamasha hili, kila mtu angeridhika, kwa sababu kila mziki wake mtu ameupata hii leo.
Lakini semaji, ilikuwa ni ngumu au rahisi kwa kiasi gani? Kwa sababu Mbosso alishatumika na wapinzani wenu Young Africans kwenye ligi kuu na akatumbuiza siku ambayo walikuwa wanatembeza makombe yao. Kwa upande wenu ilikuwa ni rahisi au ngumu kiasi Ukiangalia upande.
Alienda kupiga hela, wajinga ndiyo waliwao. Alienda kupiga hela na sisi tulizungumza naye kabisa, na alituambia kabisa, especially mimi aliniambia kabisa, bwana semaje, nimealikwa kwenda kutumbuiza kwa hawa mabwana, lakini mimi lengo langu mwaka huu ni kuimba Simba Day. Nikamwambia kaka, utaimba Simba Day. Hao wamekupa hela, nenda akachukue hela, haina dini, hela haikataliwi. Nenda akachukue hiyo hela, ukimaliza hapo njoo tutumie hiyo hela. Na mimi nimetumia hiyo hela.
Umehusika. Kula hela ya mtani kuna raha.
Ya wajinga unaimunya tu. Kwa hiyo akaenda akafanya, na baada ya kumaliza kula ile hela pale pale Mbosso alifanya interview na akasema mimi ni shabiki wa Simba, hapa nimekuja kazini. Baada hapo tukaendelea na mipango yetu ya Simba Day. Ndoto ya Mbosso ilikuwa ni kuimba kwenye tamasha la Simba Day, na ametimiza ndoto yake hii leo. Na mipango ya Simba ilikuwa ni Mbosso aimbe Simba Day, na wana Simba hii leo walikuwa wanamtaka Mbosso. Yaani hata tungeleta wasanii wa Tanzania wote unaowajua wewe, hata wale wa zamani tungeweza kuwaamsha walikolala wakina Baraka Mwinshehe tukawaleta wakaimba, bado watu wasingeridhika kama Mbosso asingeimba kwenye Simba Day hii ya 2025. Ilikuwa ni Simba Day ya Mbosso. Kwa hiyo Mbosso ametimiza ndoto yake, na Mbosso amepata ithibati hii leo ya kuwa msanii mkubwa Tanzania. Ili uwe msanii mkubwa Tanzania ni lazima uimbe Simba Day. Ukitoka kwenye Simba Day sasa ndio unaweza kwenda kuimba kwenye matamasha mengine. Na wasanii wakubwa wanaanzia Simba Day ndio wanasambaa kwenda kwenye matamasha mengine. Mbosso sasa ruksa kwenda sehemu nyingine yoyote kuimba, lakini mwakani tukimhitaji atarejea tena kwenye Simba Day, kwa sababu performance aliyoifanya leo
Hatari.
ni ya kiwango cha hali ya juu sana.
Kibabe. Unaona ikienda kulipwa?
Licha ya wewe kumsifia hivyo, lakini upande wa pili wanasema ubunifu aliofanya ule imekuwa tamasha la misukule au mazombi.
Mimi nimefurahi wameangalia. Mimi nimefurahi wameangalia.
Kumbe walikuwa wanafuatilia.
Mimi nimefurahi wameangalia. Yaani hilo tu peke yake wamepost sana.
Posti sana.
Sana.
Wanatufuatilia. Kama saba. Mimi na post hizi? Mimi mwenye tamasha. Mimi mwenye tamasha. Mpaka sasa hivi nina post hizi mbili tu.
2.
Sasa kuna watu wana posti 7 kuhusiana na Simba Day.
7.
Wewe uone hatari hiyo? Ni wamevutiwa.
Semaji kwenye vitu vikubwa.
Kwa hiyo hatujali wanasemaje. As long as wameangalia inatosha. Na Simba Day we don't compete with anyone. Simba Day compete by itself. Tunashindana wenyewe kwa wenyewe. Simba Day ya 2026 tukiwa hai inakwenda kushindana na Simba Day ya 2020.